LiveNaGee kwa mara nyingine tena nazungumza na Skywalker, moja ya ma legend kwenye media na watu ambao wameshafanya mambo mengi sana, na lengo ni kujifunza, kwa sababu kupitia hii session nimekuwa najifunza mengi kama ambavyo watu wanaoifuatilia wanajifunza. Skywalker story yake inaanzia long time, wakati ambao sisi wengine tulikuwa shuleni, tumemsikiliza sana RFA, ingawa story yake ilianzia kidogo nyuma, lakini wengi tunamfahamu RFA, Radio Free Africa, ambapo alikuwa na shows za weekend na show pia za burudani, akafanya vitu vingi sana na akawa mwanamuziki, ambacho watu wengi hawakijui, na nimekuja kuona interview zake za alivyoachia hii project juzi kati, ni kwamba wengi hawajui Skywalker kwamba alikuwa ni msanii.
LiveNaGee.
Here we go, brother.
Hey, mambo vipi?
Eh bwana, fresh sana kaka. Wanasemaje hapo SNS?
Ah, fresh. Naona teknolojia ilitaka kukuangusha kidogo.
Da, aisee kaka, acha tu. Lakini ndo hivyo, imekaa sawa.
Eh, mambo vipi? Nimesikia ukinipa introduction ya kibabe sana hapo.
Oh, wow, okay. Nilikuwa hata sijaimaliza kwa sababu story yako ni ndefu sana, na kitu ambacho kimenishangaza ni kwamba nimeona interview zako watu wanakuuliza, Sky umeanza unajua ni kama hawajui kabisa kuhusiana na wewe kufanya mziki.
Okay.
Unaichukuliaje ulipokutana na haya maswali?
Yeah.
Ni watu hawakukufuatilia sana ama umepata watu wapya wengi?
Yes, unajua sasa hivi wengi tuseme asilimia 80 ya wanaonifahamu wamenifahamu kupitia SNS kama mwandishi wa habari, mtangazaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanapokuona unaonyesha hivi side ya pili kama rapper ni kitu kipya kwao, na itawachukua muda kidogo kuzoea, kwa sababu kumpicture Sky anayeongelea Ukraine, Iran, alafu leo unachana ni vitu viwili tofauti. Lakini wale ambao wananifahamu kitambo, tangu nilipokuwa Victoria, wale wanaonifahamu kuanzia Victoria, kuanzia 2004 mpaka 2005, yani hii sio surprise kabisa, na mpaka wengine wanakumbuka ile singo yangu ya kwanza Bila Wewe ambayo nilifanya nilipokuwa Musoma, na wale ambao wamenifahamu kuanzia RFA pia watakuwa wanafahamu baadhi ya nyimbo ambazo niliwahi kuzitoa nilipokuwa kule. Kwa hiyo side kwao sio ngeni. Kwa hiyo nina hilo kundi la watu asilimia 20 ambao wanafahamu background yangu, alafu kuna asilimia 80 ambao hawajui kabisa, ndo hawa sasa ambao bado wana hayo maswali. Kwa hiyo nachukulia kawaida na nilikuwa nimeshajiandaa kwa ajili ya hiyo.
Yeah, mbali na kukutana na hichi kutoka kwa watu, kuna hiyo issue ya unapokuwa na vitu vingi ambavyo unaviweza kuchagua ni kitu gani ambacho ukichague, kwa sababu nilikusikia ukisema kwamba kwenye moja ya interview ilikuwa ni Wasafi nadhani, ukasema hautafanya show wala hautafanya music video.
Yeah. Yeah. Yes.
Hili hiyo ni passion yako kiasi kwamba umesacrifice muda wako, umefanya vitu vingi sana mpaka umeifanya. Hebu niambie, ilikuchukua muda gani kuamua kujua kwamba okay, mimi sio rapper, mimi nitaingia kwenye media? Is it kitu kilitokea kwa sababu media ililipa ama ni kwa sababu ilitokea ulifeel kama napenda media zaidi kuliko upande huo wa muziki?
Okay, so kati ya muziki na media ukiniuliza kipi kilianza, kilichoanza ni muziki. Nilianza kupenda muziki kabla ya kupenda utangazaji.
Obvious.
Kwa hiyo hata kule kwetu sisi ambako nimekulia, nimesoma, panaitwa Ngudu Kwimba, mkoa wa Mwanza. Nilikuwa nafanya hizo harakati, kulikuwa kuna zile concerts za pale mjini. Wakati huo nilikuwa naitwa Fubu Junior. Frederick, yeah, hilo watu wa Ngudu wanamjua Fubu, Fubu Junior kwa maana ya Fredrick Bundala.
Fubu wa Ngudu.
Fubu Junior wanamfahamu vizuri sana, fanya harakati sana, chana sana kipindi hicho, unajua. Sasa nilipoenda high school, Musoma Tech, kule ndiko ambako utangazaji nikaanza kuona kama ni kitu ambacho kumbe kinawezekana. Lakini nyuma kidogo, kabla ya hapo, sasa utangazaji, rap nimeshapenda muziki, utangazaji ile interest ikawa inakuja polepole. Nakumbuka niliwahi kuandika, kuna gazeti moja nilisoma, alafu kulikuwa kuna story ya Fina Mango. Sasa kwenye ile story ya Fina Mango nikaandika pale chini, lazima nitakuja nifanye kazi na Fina. Nikajipromise. Hapo niko sekondari hapo form 3, form 4.
Like, manifestation ilikuja kutokea. Sijawahi kufanya kazi na Fina kwenye media, lakini nimewahi kufanya naye kazi kipindi yuko na Kili Manjaro Awaz na nini nini kwenye zile harakati zake, nikajaga kukutana naye, au sio? Na yeye ananifahamu vizuri mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nilipoenda sasa high level, term ya pili ya nilipokuwa form 6 kulikuwa kuna redio inaanzishwa sasa Musoma. Nikasikia, sijui nilisikia wapi, lakini nilisikia tangazo kwamba kuna redio natafuta watangazaji, nikaenda mzee. Nikaenda pale, wale walikuwa na utaratibu wa kulea vipaji kuanzia mwanzo. Watu wengi walikuwa hawajasomea utangazaji. Kwa hiyo tukawa tunaenda wanatutrain. Kulikuwa kuna wabosi watatu, kuna Deusi ambaye ni Mtanzania, Hafidhi ambaye ni mfanyabiashara wa Musoma, alafu kuna Yankwasi ambaye alikuwa Mjerumani. Kwa hiyo walikuwa ni owners watatu. So walinipenda sana. So kuna huyu Deus yeye Nyerembe alikuwa pia anapenda muziki sana, ana vikundi vyake vya muziki, anaimba nyimbo za asili za Kijita kule Musoma, katengeneza nyimbo nyingi nzuri sana. Kwa hiyo kulikuwa kuna beats wakati tunapumzika, training zimeisha, tunapewa pale biti kuimba. Kwa hiyo nilikuwa naimba sana na kwenye functions tofauti tofauti, labda nilikuwa napewa pale naimba. Kuna picha moja sema nimeipoteza, nilikuwa nimevaa nimechomekea, nimevaa suruali yangu vizuri, naimba pale nini, naimba R&B. Kwa hiyo muziki ukawa sasa umekolea kipindi hicho. Kwa hiyo nikawa naenda na vyote, wananijua kama Sky anaimba, ana rap, lakini pia ana passion ya utangazaji. Kwa hiyo nilipopata kazi, mchujo ulipofanyika, watangazaji kama 20 wakawa wamepita na mimi nikiwemo. Baadhi yao wapo, kuna Bonslai sasa hivi ni yuko Ibon ni MC pia, kuna Msigwa Emmanuel Msigwa amefungua fungua redio hapa karibuni, kuna Maregesi, kuna Rosi Mrutu aliwahi kuwa Azam pale. Kwa hiyo unaona hao, hiyo ndio ilikuwa cream yangu ambayo nilitoka nao. Kuna Shaban Kondo, ni mtu wa michezo, yes, Shaban Kondo pia alikuwa kwenye intake yangu.
Oh.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa singo yangu ya kwanza kurekodi ilitokana na biti ya msanii anaitwa Subi, alikuwa pale Line Polisi pale Musoma, alisafiri kuja Dar. Sasa alipokuja Dar akarekodi wimbo na Dully Sykes pamoja na Mr Blue, producer alikuwa ni Jel Silk. Sasa Subi aliporudi Musoma, Bisho kabadilika. Unajua mtu kishakuja Dar mwezi tu miezi miwili kashakuwa Bisho.
Enzi hizo waambie kuja Dar ilikuwa kitu cha kawaida.
Bro, ukija Dar kutoka mkoani ushabadilisha hata kuongea, uvaaji wako umebadilika. Subi alikuwa amechange kabisa, amekuwa bisho kweli kweli. Kwa hiyo Subi akawa na hiyo yenye huo wimbo, alafu kuna biti zingine J Silk alikuwa amempa. So hiyo kuna biti moja nikaipenda, nikamuomba Subi, akuwa ananoma, akanipa. Nikawasiliana na Kidi, sijui nilipata wapi namba, I don't even remember. Nikasafiri kwenda Mwanza, nikaenda kurekodi ule wimbo kwenye studio inaitwa KL Records, kwa sababu Kidi alikuwa hana proper studio. Kwa hiyo tukaenda kwenye studio ya mshikaji mwingine, mshikaji wetu Kid Boy, yes, Watetemesha.
Kitu umemaanisha Kid Boy, mtu ambaye hajui Kid Boy.
Sasa tukaenda kwa anaitwa Ado. Ado yeye alikuwa na studio yake Kilima Hewa, kwa hiyo tukafanyia pale voice, Kid akasimamia production, alafu Ado Boy pia akanifanyia chorus. Kwa ule wimbo ukatoka, nikarudi nao Musoma, ilikuwa ni hit song mzee, na ndio wimbo
True story. Naelewa kwa level ya mkoani kweli, naweza nikakuelewa.
na ndio wimbo ambao uliwahi kunipa hela pekee ya show katika maisha yangu.
Okay, lakini Sky, naomba nikuulize hicho kitu.
Nili
Nikikuangalia personality yako, nadhani watu wengi pia ndo nikikuangalia personality yako ni mtu ambaye ni humble guy, mtu official zaidi, sio mtu ambaye unaweza ukamuona anaweza akavuka mipaka ya kijamii kwenye labda kama rap inavyosema, sio mtu yuko against na chochote. Na hata kwenye media kuna kipindi niliwahi kukuuliza hiyo swali nikakwambia, Sky, mbona nakufahamu una uwezo wa kukosoa sana kipindi uko Bongo 5. Nikakuuliza mbona kama unawalegezea jamaa uongei, yani umechagua kuwasifia. Ukanijibu jibu moja sana, ukaniambia unajua niligundua 80% ya huu muziki wetu upo wrong. Kwa hiyo nikiamua kukosoa nitakosoa kila kitu. Kwa hiyo inabidi nichukue hiki kidogo kizuri nikisifie tukue, kwa sababu wote tunakuwa. So mtu mwenye hiyo mindset na rap Hiyo personality ilikuwaje? I'm sure ulikuwa unachomekea.
So mimi ni mhuni rohoni.
Okay.
Yes, mimi hata nilipokuwa Mwanza, hizi nyimbo zangu nilizokuwa nazifanya nilikuwa nazitengeneza katika umbrella ya jina la gangster mentality. Unaona?
Tell me more.
Yes, yani gangster mentality. Yani mimi maisha yangu I'm a true gangster, lakini kwa muonekano wa kawaida naonekanaga mpole na nini ni hivyo, lakini muziki ambao unaosikiliza zaidi ni hip hop. Mimi sio msikilizaji sana wa nyimbo za bongo flava za kuimba hizi, nasikiza chache sana, I'm very selective, unaona. Kwa hiyo hata hilo swali ulilosema, nafurahi umekumbuka vizuri, na ni jana tu kuna mtu tulikuwa tuna kikao fulani aliniuliza pia akaniambia, "Ah, Sky uko positive sana," kwa sababu aliona kwamba nimesifia wimbo wa nani, wimbo wa Mansuli ameachia ngoma mpiga tongue twister noma sana, unaona.
Kina kirefu.
Nikamwambia hivyo hivyo, nikamwambia kaka, mimi niko negative, hujawahi kuona, niko very negative, lakini huo negativity si show, sionyeshi public. Nikiwa na washikaji tunazungumza off record, ninakosoa hii ngoma mbaya, huyu hii ngoma mbovu sana, itakuwa afanye hivi, alitakuwa apite hivi, lakini kwa kawaida ukiwa mtu negative na mimi ni opinion leader, nikichagua kuonesha hiyo side ya vitu ambavyo ni vibaya, nitachukiwa, mashabiki watanichukia, hawa ambao nakosoa kazi zao watanichukia. Mfano mzuri, ndugu yangu Armando ameamua kuchagua huo upande, lakini unaona backlash mpaka watu wanataka kumpiga, wanataka kumfungulia kesi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mi nimechagua huo upande ambao ni very positive. Kwa hiyo hata personality yangu kwa kawaida
Unaogopa? Unaogopa hizo crush?
sio kwamba naogopa, napenda kutengeneza zaidi uhusiano ambao ni positive, kwa sababu hawa ni watu ambao ni wadau wetu. Imagine umemkosoa leo Ommy Dimpoz vibaya, unajua kuna kukosoa na kuna kuponda, sio? Umemponda leo alafu unakutana naye kesho, unahitaji interview naye, unafikiri hao mahusiano yatakuwa mazuri kweli? Alafu ni taasisi pia hii, unawahitaji hawa vijana wako, watamtafuta next time, atakwambia bosi wako alini, unajua hizo eh? Kwa hiyo najitahidi ku maintain kwa sababu unajua nchi yetu, hata tuseme industry yetu ni ndogo, tofauti na Marekani kwamba mtu yuko Atlanta anamkosoa mtu yuko Chicago, anani hawatakuja kuonana kabisa, you see eh? Kwa hiyo nimechagua hiyo na vile vile peace of mind, kwa maana ya kwamba unajua hasa hasa ukienda hard kwa hawa wasanii pendwa, ukamkosoa Diamond, ukamkosoa Harmonize, ukamkosoa, sio kwamba siwakosoagi na wakosoaga, lakini respectfully, yani ninamkosoa kwa heshima, sipondi, unaona eh? Lakini inapohitajika kufanya hivyo, lakini nimechagua zaidi hii side ambayo niko very positive. Kwa hiyo watu wananijua hivyo kwamba Sky ni muungwana mstaarabu, na and I love that way. Yani napenda jinsi ambavyo watu wananiheshimu na kunikubali kwa kuwa mimi naonekana kuwa mtu hivyo. Kwa hiyo ndio maana inakuwa ngumu sana kuniona kama hii culture ya hip hop, labda nitacuss. Kuna ngoma kwenye album humu nimecuss, lakini nimebidi ni edit kidogo kwa sababu ya najua maadili, watasikiliza mwanangu siku moja, afu amemsikia babake kasema MF, unajua hizo eh? Au unajua hizo lakini nataka watu waendelee kuniona kama Sky ambaye ni a very respective person, anaheshimu wengine kama ambavyo tunamwona Jay-Z, ukimwona Eminem, ukiona akiwa anaongea maisha yake ya kawaida, they are very humble, japokuwa akiwasha mic anaweza akawa aggressive ama Nas anavyokuaga. Ni watu ambao wako ni sasa ni corporate rappers, sio mtu kama Nas anamiliki mabiashara kibao. Mtu kama Jay-Z unaona anavyofanya kwenye Roc Nation, kwenye uandaaji wa Super Bowl, kuchukua wasanii, anakaa kwenye kamati za watu ambao ni corporate people. Kwa hiyo hiyo mentality ya kwamba ukiwa unafanya hip hop lazima uvae macheni, uvae kihuni. Kuna mtu mmoja kwenye interview moja aliniona nimevaa shati na suruali akasema, "Da kaka, ulienda hapo kama mtangazaji ama kama msanii? Gen Z watakuelewa kweli?" No, I mean sio lazima yani uvae yani macheni, si ufanyaje. You can always endelea kuwa vile ambavyo wamekuzoea, lakini wakisikia ukichana, you're a different animal.
Wow, nataka kujua vitu viwili. Kuna issue ya affirmation umeiongelea hapo kwamba Uwezo wa kuongea vitu na vikatokea kwenye maisha yako, lakini niko na interest na hiyo mentality ya gangster.
Yeah.
Uliipata kwa kuishi au kwa kusikia?
Nilipata kwa kuishi, yani mimi ni mgumu.
Nini kilikufanya ukawa gangster mwanzo?
Yani mimi kikawaida mimi ni mgumu, yani ni mtu fulani mgumu mgumu. Kwa hiyo nina maisha hayo, gangster ambaye havuti bangi, gangster ambaye hanywi pombe.
Nikajua kama Jadi Saleh amesikiliza sana mangoma ya nje akina Tupac.
You see, kwa hiyo naishi yani kuna hayo maisha gangster yako moyoni, yako kwenye roho, lakini kwa physical mtu akiniona I'm a very humble person. Mtu anaweza akaniona labda he's a church guy, mtu wa hivyo, and it's very nice kuwa hivyo, kwa sababu nahisi kama huo upande ndio watu wananipenda zaidi, au sio? Kwa hiyo wakiwa wanasikiliza hizi nyimbo, hata album yangu actually, nimechagua message ambazo ziko zinaendana na uconscious wangu pia, unaona, hata kama
Sehemu gani? Sorry, naomba pinpoint kwenye maisha yako ni sehemu gani ilikutengeneza kuwa gangster? Ni nini? Ni mfumo wa shule au mfumo wa maisha? Tupitishe kidogo.
maisha. So na babangu mimi alifariki mwaka 96 nilipokuwa darasa la sita. So hicho kipindi maisha yalikuwa magumu sana, na si unajua maisha ambayo tumeishi yalikuwa ya kimaskini, maisha ambayo hatukuwahi kuwa na TV. Unajua familia ambayo haijawahi kumiliki TV za hivyo mpaka naingia yani katika maisha yangu yote, kwa sababu baada ya familia baba yangu kufariki, mama akabaki, akawa na familia yake na ambaye akabaki na familia, maisha yalibaki yale yale ya kimaskini ambayo huwezi kumiliki TV na vitu kama hivyo, maisha hayo yani nimekuja kuwa na TV mimi sasa kwenye ghetto na kuendelea, that kind of life. So kwenye ile shule ya kwanza ya sekondari ambayo nilichaguliwa ilikuwa mbali kidogo. Kwa hiyo ibidi niende nikapange. Unajua yale maisha kwamba unakaa mji labda uko hapa Dar na shule iko Bagamoyo, sio? Na hauwezi kwenda na kurudi, inabidi ukaishi kule kule.
Okay.
Kwa hiyo nikaenda kuishi kule kigetogeto. So maisha yalikuwa magumu, yakanipa ugumu fulani ambao ulinitengeneza kuwa mtu fulani ambaye nimezoea shida sana. Kwa nadhani huo ugumu na maisha hayo yakanijenga, ambao kiroho nimekuwa nikiwa nayo mpaka leo.
Wow. Na kidogo tupitishe kwenye ile affirmation ulisema uliwahi ku inaitwa ku nini? Kunuia kwamba nitakuja siku moja niongee na Fina Mango.
Yeah.
Nimeiona hiki kitu, nimeongea na watu mbalimbali wa saikolojia, watu wa kidini, watu tu ambao wanaamini imani nyingine kwenye hii session, na moja ya vitu ambavyo vyote vinajirudia ni kwamba tuna huo uwezo. Ni kitu ambacho ukiangalia maisha yako unaamini una uwezo wa kufanya hicho kitu, eh?
Yes.
Law of attraction.
Inawezekana kwa sababu sio Fina peke yake ambaye nilisema hivyo. September 11 ilikuwa 2001.
Yeah.
Redio ambao nilikuja kufanya kazi RFA, mtangazaji ambaye nilikuwa namkubali sana pia alikuwa ni Basil Mbakile. Sasa alitangaza ile wakati zile ndege zinapiga zile Twin Towers za New York, sio? Akapiga breaking news. Hapa tunavyozungumza kwa sasa kuna shambulio la kigaidi limetokea New York, sio vitu gani, tutakuletea zaidi ya habari za uhakika tukizipata. Wow! Nikasema I say, I wish ningeweza kuwa kufanya kama anachofanya Basil Mbakile. Sasa Basil nimekuja kufanya naye kazi nilipokuwa Victoria, alikuja akawa bosi wetu. You see, eh? Kwa hiyo akawa, afu Basil mtu poa sana. Yani alifanya East Africa, unafahamu, ni mtu poa, ni mzee kijana yani.
Yeah. Fahamu vile. Nilimkuta basi, nimefanya naye kazi. Mwamba fulani hivi,
Si unaona ambao anachili na vijana na story nyingi, mchangamfu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Basil mpaka leo ni mtu ambaye nilifanya naye kazi, lakini ni rafiki yangu, yani ni brother ambaye ananiheshimu, anaweza akanipigia akaniomba ushauri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaona hizo zote zilikuwa ni manifestation, nilimanifest kwamba nitakuja kufanya kazi na watu fulani, and kweli ikaja kutokea. Kwa hiyo jitakie mema, jitakie kwamba ikifika 2030 nataka nipate milioni 200 yangu, unaona, ya kwanza, something like that. You never know, it can happen.
na ni bure. Na ni bure kunuia, ni bure.
Ni bure, hautumii gharama yoyote. Just be positive, amini utapata kitu fulani, nitajenga nyumba kama ya fulani, nitakuwa na milionea.
Hivyo tu, kuliko kujikatia tamaa na kusema kwamba labda kuna maisha fulani ni ya watu fulani peke yake.
Yaani nimekuuliza hivyo Sky, na kiukweli mimi mwenyewe ni kitu ambacho naweza nikathibitisha vitu vingi ambavyo nilinuia sometimes subconscious, unakuja kukuta vimetokea vile vitu. Kwa hiyo nikaja kugundua kitu pekee ambacho sina ni kile ambacho sijawahi kukinuia. Kwa hiyo ni kweli hiyo kitu inafanya kazi.
Nice.
So tuingie kwenye issue ambayo imenifanya nikakuita ni hii project, lakini pia AI ambayo umeitumia sana kwenye hii project yako. Unavyoiona AI kwenye industry ya ubunifu, media pamoja na content creation kiujumla, ni zana ya sisi kutumia au ni zana ya kutushambulia?
Okay. Mpaka tunavyozungumza hapa, AI imefuta ajira za watu wengi sana. Mimi mwenyewe kuna vimeo nilikuwa navipata zamani, sivipati kwa sababu zamani kulikuwa kuna haya makampuni yanaandika press release za Kiingereza, alafu wananitumia mimi, ilikuwa inanilipa sana, yani nilikuwa napata 400,000 kwa moja, laki hizo 500,000, nyingi, hela nzuri yani. Kwa hiyo ni tafsiri ikae Kiswahili vizuri, sio? Sasa hivi bro, hamna hiyo kazi, haipo kwa sababu ChatGPT inafanya vizuri yani kukuzidi wewe. Kwa hiyo translators, watafsiri wameondolewa, wamepigwa kikumbo na AI hizi za chatbot hizi za Grok, ChatGPT na zingine, you see, eh? Lakini pamoja na kwamba hiyo mimi upande huu imeniondolea, kuna hela niliyokuwa naipata, imenisaidia upande mwingine wa majukumu yangu kama mwanahabari. Wajua habari nyingi ambazo tunazipata nje tunazitoa kwenye vyanzo ambavyo ni vikubwa, BBC, CNN, Al Jazeera na nini. Kwa kawaida mi nilipokuwa RFA nilikuwa editor pia, yaani nilikuwa sio tu mtangazaji, mimi pia nilikuwa naandaa habari dawati, news ya saa 7 naiandaa mimi, mwandishi, msomaji na mhariri.
Na by the way ilikuwa serious kipindi kile uhariri.
Yes, nilikuwa mhariri kwa sababu nimesomea ndugu yangu, yaani sio kwamba kimekuja kwa kupewa, sio? Kwa hiyo tulikuwa tunabidi utafsiri, uchukue dictionary nini, unajua inachukua muda mrefu sana, lakini sasa hivi mzee, chukua habari ya Al Jazeera, unaweza ukaiprompt kwamba iandike hivi, toa hiki hiki na hiki, unaweka hapo, inakupigia vizuri, unairekebisha vizuri, inakaa sawa. So imesimplify sana namna ambavyo sasa hivi mimi natengeneza habari hizi, habari za kimataifa. Kwa nini SNS ni miongoni mwa media ambazo ni the best upande huo? Ni kwa sababu AI inanisaidia kuzipata hizi habari, kuzichakata haraka na zikaenda kwa mlaji faster kuliko zamani nilikuwa nitumia saa nzima kutafsiri habari ya maneno 500. Ni mengi sana kuyafanya kutoka Kiingereza kuja Kiswahili, lakini kutoka nusu saa au saa moja sasa hivi natumia just one second, you see, eh?
Wow.
Sasa ni tool, kwa hiyo ni tool ambayo imekuja kutu elevate, kutusaidia. Mzungu bwana, ambacho hapendi ni kuhangaika. Kwa nini uhangaike? Kuna watu ambao bado wana ile kasumba ya kwamba ili upate kitu kizuri lazima uhangaike, uteseke, yani unahangaika kinoma, sio? Kuna mtu mmoja aliandika akasema kwamba mteja au hasa hasa kwenye mambo ya graphics, mteja hatataka kujua umetumia nguvu, muda kiasi gani, bali atachojali result, ile product ya mwisho ni ipi umenipa. Kwa hiyo hata kuuliza kwamba wewe ulitumia sijui Nano Banana kutengeneza graphics, ulitumia sijui Grok kutengeneza hii animation, ulitumia sijui hizi AI tools na ni nini, na huyu mwingine alifanya manual mwanzo hadi mwisho katumia siku 4, huyu katumia siku dakika 30, alafu eti achague, no, huyu alihangaika sana, ndio inabidi nimlipe vizuri. No, it doesn't work like that. Yani sasa hivi watu hatupasi kujitesa, kuteseka, kwa sababu mzungu kila siku anahangaika kuwaza kurahisisha maisha. Ndio maana kuna self driving cars, Tesla wanahangaika kuleta mambo kama wakina BYD wanahangaika kuleta magari yanayojiendesha yenyewe. Mtu una relax tu mzee, kwani unateseka? You see, eh?
Okay, Sky, okay.
Like,
Hapo hapo Sky, kuna taboos ambazo zinakuja na haya mazoea ya jamii ya matokeo.
Kwa sababu AI inachotutengeneza ni kwamba ni watu wa matokeo, hatujali mchakato umefanyikaje, sio kazi yetu. Huoni kuwa jinsi ambavyo inawaya akili zetu ni hatari sana kwa sisi vizazi vijavyo, kwamba tutaitegemea sana hii sayansi, amini AI?
Okay. Sasa nijichukulie mfano mimi, sio? Kama ninavyoitumia ChatGPT katika kutengeneza habari zangu, si ndio? So badala ya kutumia saa nzima kutafsiri habari, sasa hivi natumia sekunde 30, sio? Lakini nikishamaliza ile script, sinaisoma mimi kwa sauti yangu, naitoa pale, naiweka kwenye Adobe Audition, naiedit. Nikitoka kwenye Adobe Audition, labda navalisha beat, naipeleka kwenye Adobe Premiere ama hizi software zingine za kuedit nini, za kuedit video. Baada ya hapo naandika title, naweka thumbnail, naipandisha. Angalia hiyo kolabo, eh. Kwa hiyo AI imenisaidia mpaka hatua fulani, alafu baadaye inaniacha endelea manually, kwa sababu sio tu kwamba na kila kitu yani, ndio maana mimi kuna watu ambao nilipokuwa naongea kuhusiana na hii album wanahisi kwamba hata mimi nimejiprompt pale, Sky ana rap ni AI, yani kila kitu yani ni kwa easy, you see, eh?
Lakini inawezekana, right?
Inawezekana, lakini huwezi kupata kitu kizuri, huwezi kupata kitu ambacho kitakuwa cha maana. Inawezekana uka prompt kwa sauti za AI kabisa kama Suno wanavyofanya, ukaandika tu tengeneza wimbo wa Christmas usound hivi R&B, sauti ya kike, halafu maneno yawe haya, halafu baada ya bridge kuwa kuna break kidogo, beat ipige yenyewe. You see, hizo ni prompting, sio? Lakini sisi ambao tuna knowledge ya production kidogo tunafanya tofauti. Unaona, yani hatufanyi tu hivyo prompting. Kuna beat moja labda baadaye nitaiongelea, nilipiga kwa mdomo. Yani yes, nilipiga kwa mdomo, nilitengeneza kwa mdomo, yani
Ya ngoma ipi kwenye album? Ya ngoma ipi kwenye
No, haijatoka, itakuwepo ikitoka, sijaitoka bado. So nili beatbox mimi nikatengeneza paka na kicks inavyotaka ipige, nikapiga melody kwa mdomo, kila kitu nikaipanga, nikaichukua ile nikaiweka kwenye Suno, nikai prompt initengenezee beat kwa kufata kile nilicho create mimi. Kilichotoka hapo ni amazing. Ndio kitu ambacho maproducer wakubwa Diplo ameongea juzi, anatumia Timbaland amepata backlash sana, anatumia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bado kuna wale labda maproducer wana hiyo mentality ya kwamba lazima niteseke sana ndio wimbo uwe mzuri ama ndio beat iwe kali. Una tofauti gani na mtu ambaye ananunua beat online? Unajua nani ambaye ametengeneza hiyo beat? Kwa sababu kuna wasanii ambao wananunua beat online, yani kuna platforms kabisa beat inauzwa.
Lakini Sky, kuna hiyo sense ambayo kama nyewe watu wa teknolojia mnaipuuza, sense ya connection ya binadamu. Kwa mfano, kuna hiki kibao cha niliona ulizungumzia sana, Nitaamini, ya mwanangu. By the way, huyu Charlie nilikutana naye Radio 5 long time, tukaongea juzi, kaja Emmanuel Nicarius, unaona ndio jina lake linatembea sana ile AI. Ni wa Arusha, ni msanii ambaye anaimba gospel. Umesikia level ya ile AI? Ni kama unailisha sauti, unaiambia huyu mtu hivi, unazisikia hizi, pita naye kwenye wimbo huu hapa. Kwa hiyo unaona kabisa, unasikiliza wimbo unapata feeling kama machozi yanakutoka, but inabidi nirudi jina kwamba nani kanitoa machozi, ni Lady Jaydee, ni Christina Shusho. Hii inatunyima hiyo, huoni kwamba inaondoa hiyo kwamba mashine inaniliza, like why?
No, ni kuwa in denial, ni kutotaka kukubali mabadiliko. Kwanza tuanze na huo wimbo. Yani huo wimbo sasa kwa sisi ambao tunaijua AI, it's so basic. Yani ni basic sana level ya AI inavyoweza kuimba, kwa sababu that's very noticeable. Yani ni rahisi sana. Mimi ambaye najua mziki wa AI, nikisikiliza hivi neno moja tu najua hii ni AI. Lakini sasa hivi bro, kuna nyimbo ambazo mtu akikuchezea ambaye anaijua kuchezea hawezi uka notice kama ni AI. Yani huwezi uka notice at all.
Tutahitaji sheria mpya basi tuendapo za sanaa, like serious.
Kuna mtu naomba nisome, kuna kitu mtu anaitwa Max Virgin amesema kitu kizuri sana. Anasema it's artificial intelligence plus human intelligence. That's how it works. Yes, yani Ongeza akili ya mnemba, sio ama artificial intelligence, ongeza na akili ya binadamu, mix them up, then the results it's amazing. Ndivyo ambavyo AI inapaswa kutumia. Yani watu wasitumie 100% kuwapa results peke yake. Hata mtu anayefanya graphics ata generate picha, anaidownload, anakuja kuongeza touch zake. Sasa ataweka neno hapa, afanya hivi, human touch, sio? Kwa hiyo connection bro haiwezi kuisha. Na kingine kuhusu connection, mbona tunaangalia Avatar? Avatar ile si ni teknolojia ya CGI, watu wanavaa vitu fulani vinapigwa lenzi vinakuja kutoa kitu fulani, sio? Lakini kuna mtu ameshalalamika kwamba hamna connection, there's no human connection. Nitaka nimuone
Lakini yule muhusika, kuna mtu nikirudi nyuma ataniambia huyu ndo alivaa hichi kitu, ndo anachezaga hiyo nafasi, ile sauti iliingizwa na huyu, hata kwenye cartoon. Lakini hii AI haina mtu tunayerudi kwake.
Hata AI iko hivyo pia kaka, hata AI iko hivyo.
AI ni mashine au yule anayeprompt.
AI sawa, so kwenye mziki sio, kwenye mziki kama nilivyokueleza mimi, si nimeimba mwenyewe, nimeimba mimi like idea yangu kabisa, melody yangu pa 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 pa, nimeipandisha, alafu ile ika generate something better, lakini kinacho sound kwa kutoka kwenye creation yangu. Ndivyo ambavyo tunafanya kazi, you see, eh? Ndio maana ni ngumu sana kuigundua, ah?
Haiondoi thamani ya Haiondoi ile thamani ya art kwamba oh, niliaso tulifanya hivi, the story behind the creation.
Yes, hiyo ndio sasa watu wengi creative ambao hawataki kukubaliana na mabadiliko, they are in denial. Hakuna kitu kama hicho. Shabiki, aya, huo wimbo tuliotolea mfano, naenda kwenye comments sasa hivi nafikisha 1.3M nadhani views, sio? Kuna nyimbo asili za watu binadamu zimerekodi, wamerekodi mwaka huu hazijafika hiyo level, na ukisoma comments
Na Sania Monet, msanii mpya wa AI.
Yes. Soma comments za mlaji, achana na industry peers. Soma mlaji ambaye hajudge process, anachojali ni kwamba huu wimbo umenibariki. Ukienda ukasoma unaona nilikuwa naamini nitakuwa mama na mimi. You see, hizo ndo maoni ya walaji kwenye huo wimbo ambao umetengenezwa na AI. They don't give a shit kwamba hii imetengenezwa na AI na wala hawajui. Yani mimi wengine ndo niliwasanua wakasema I didn't know. You see, na hiyo ni very basic level of how AI can create a song. Kuna namna ambavyo yes.
Uoni, okay, maanake tuitafsiri sasa future ya baadhi ya industry ikiwemo hata mtazamo wetu kama binadamu, kwa sababu mbeleni tutakuja kupata hit song ambaye msanii akija SNS ama akija madini.com haongelei chochote, anaongelea jinsi alivyotype. Sijui umeona, alitype mzigo ukaenda hewani akapata hit. That is how it is. Maanake mbeleni tutakuwa na tofauti ya watu tutakaowahoji ambao ni wasanii, itakuwa ni tofauti. Vitu vingi sana vitabadilika. Unaiona wapi future ya ubunifu mbeleni, ukizingatia kwamba sio kila mmoja anajua kuprompt, sababu kuna kitu tunakisahau pia Sky, haupati majibu mazuri kama hujaprompt vizuri.
Yes, absolutely.
Kwa hiyo unahitaji pia skills za unajielezeaje.
Kweli. Lazima uwe noma. Ndio maana sasa hivi kuna kitu kinaitwa prompt engineering, yaani hiyo lugha ya kuiongelesha AI ikakupa unachotaka wewe. Kuna mtu mmoja ambaye ni graphic designer, tulibishana somewhere, akawa ananiambia kwamba hamna AI ni mnoma sana, lakini nadhani hajachimba. Anaambia AI ni rahisi sana kujua video kwenye video, sasa ni rahisi sana kujua, alafu haina continuity, yani kwamba leo hapa kavaa cheni imeandikwa Sky, baadaye ile picha ya pili imebadilika. Nikamwambia no, ukipata hiyo result ni kwamba wewe ni mvivu na haujui kuprompt. Bro, mtu anakutengenezea kitu cha dakika 5, consistency ni ile ile. Kama wewe ulivyovaa miwani, kuna sehemu na kadoa hapa exactly, yani habadilishi. Ni kwa sababu ikikupa tofauti unairudisha, unaiambia ongeza hiki, umeusahau kitu fulani, na inajua ah, okay, nimekumbuka, sawa, nitakuletea hiyo leo hivyo na hivyo, inakupa oh, this is nice, unaichukua unaendelea, sio?
Na haichoki.
Kwa hiyo haichoki. Na sasa wewe unataka utengeneze kitu kizuri kwa dakika 10? No, kuna watu wanatumia siku nzima kutengeneza kitu cha dakika 2.
You see, eh? Kwa hiyo sio swala easy tu kwamba una prompt easy, yani wewe si unaweka tu neno unapata. Hao ndio wanapata vitu ambavyo havina maana, havivutii. Lakini bro, kuna mtu nimeonyeshwa juzi picha, hajaenda photoshoot, hajaenda, lakini hizo picha they are 100% ultra realistic, yani huwezi question.
Hivi kwa nini Okay, naona tuko excited sana na matokeo ya hichi kitu, tunasahau kwamba okay, kwa mfano watu wanaendaga photoshoot wale.
Kavaa nguo.
Moja ya vitu ambavyo naonaga ni kupoteza muda ndio vile kwamba picha lazima ukinionyesha picha uniambie, nikiiona tu nione story. Ah, nilienda SNS bwana nikakutana na Brother Sky tukapiga hii picha. Nilienda hapa, hii picha nilikuwa mtoni sehemu fulani. Picha lazima iwe na story. Lakini sasa kuna watu wanaenda wanapiga picha kwenye ukuta mweupe, unajiuliza, ah, hii picha na story gani? Yaani umekaa tu unaonekana. Sasa AI inakuletea hujaenda popote, hujafanya chochote, unavaa suti, hujanunua suti. Okay, I hope haita tunani. Tuzungumzie future ya media. Unaionaje future ya media? Kuna watu nilikuwa nazungumza nao, watu wazito tu kwenye media, wanasema wana replace watangazaji kwa sababu sasa hivi AI, sihitaji kukaa na wewe siku nzima, nahitaji tu wewe uingize sauti yako mbili tatu hapa, naiambia AI, unaisikia hii sauti, itengeneze kipindi cha nusu saa leo, wewe unaondoka zako. Kwa unaweza nikakulipa dakika 5 badala ya kukulipa siku nzima. Stori kama hizo zinaendelea sana. Unaiona wapi future ya media kiujumla kutokana na hili ongezeko la AI, ukizingatia sio kila mtu anaweza kuitumia kama tool? Kuna wengine ambayo kama ulivyosema, hii ni zana ambayo imewaangamiza kabisa.
Okay. Mimi japokuwa ni shabiki na napenda maendeleo ya AI, sitapenda kuona media zinafika huko kwamba kipindi nusu saa nzima ama saa nzima li AI tu linapaga ujanja ujanja pale. No, natamani bado watu waweze kwenda Natamani bado watu waonekane wafanye kama sasa hivi watu wanaruka live kama hivi, conversation kama hizi haziwezi kufa kaka, yaani lazima watu watafanya interview, watakuja studio, tutapiga story.
Madini.com inaenda kwa AI.
Njia sehemu pekee ambapo AI itaingia kwenye media and it's nice, labda ni kwenye kutengeneza jingles, kutengeneza matangazo. Unaona sasa hivi tunaona matangazo mengi ya AI, lakini unasikia sauti ya nzuri sana ya mtangazaji, lakini sio binadamu. You see, eh? Hiyo ni sawa, hiyo sioni kama ni shida, lakini ukisema kwamba, na of course haiwezi, ni ngumu kusema kwamba labda hizo AI sasa ziwe robots zitengeneze kama Sky aweze kuongea. Hatuwezi fika huko. Media itabaki kuwa safe, hiyo human interaction itaendelea kuwepo. Watu watapiga simu, halo, uko wapi? Niko Mbagala bana, unasemaje? Vipi huko, mvua inanyesha? Conversation kama hiyo lazima zitaendelea kuwepo. Watu wataenda mtaani, wataripoti maandamano yametokea, watu wataenda on ground wataripoti na vitu kama hivyo. Sioni kama kuna threat kubwa sana ya hata kama haya anayoyatengeneza Elon Musk haya marobot yake haya hayawezi kuchukua nafasi ya binadamu kwenye media na vitu kama hivyo. Bado media iko safe, lakini itachukuliwa tu zile nafasi za jingles, matangazo. Kuna wale wasanii ambao labda walikuwa wanategemea pia kupata mashavu waimbe, kutengeneza jingo zile top of the hour zile wanaziita, unajua zile unaweza ukazitengeneza vizuri kabisa kupitia AI na vitu kama hivyo. Hivyo ndio vitu ambavyo vitaondoka, lakini the human interaction, watu kukutana studio, watu kupiga simu, watu kwenda location kwenye media itaendelea kuwepo and sioni kama kuna vitisho vyovyote.
Na okay, na vipi kuhusiana na digital platforms? Kwa sababu sasa hivi nikiingia YouTube nimekutana na watu wameprompt watu ambao ni maarufu, wachambuzi maarufu wanachambua geopolitics, unakuja kugundua ni AI. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kinakuja ni kwamba kuona itakuwa sio kuamini. Wanasema seeing is believing, lakini sasa hivi online itakuwa ni totally sio hivyo. Kwa hiyo sasa hivi nahitaji nione hii ni channel, ni SNS, ndio nitakaamini kwamba oh, hii ni content halisi. Unahisi future ya watu wa digital itakuwaje, na kama kuna content creator ambaye ndo anakuwa na future kubwa, unaweza ukamshaurije kwenye kumanuva kwenye hii dunia ya AI?
Okay.
Tumeshaona hivi karibuni, bila shaka umekutana na video za Trump akiwekewa sauti ya Soulja Boy kwamba "I shot that nigga", sijui nini hizo, unaona ehe, lakini Trump anaigiza "shot this", you see, eh?
I saw that.
Lakini unayemuona ni Trump, lakini ni ultra realistic, yani kama yeye kabisa, ila tu ametengenezwa ku lip sync ile sauti ya Soulja Boy na vitu kama hivyo. Hivyo ndio vitu ambavyo sasa hivi vimejaa mtandaoni and watu wana consume, watu wana enjoy, wanafurahi. Utaona tu emoji za kucheka pale. Hao ni consumers, wanazipenda hizo content, si ndio? Sasa hizo zimejaa sana, zipo everywhere. Lakini bado hata kuna huyu ni nani ni mkurugenzi wa nani wa Instagram, somebody Mosseri, somebody anavaga miwani kama wewe, amekuwa akiongea sana kuhusiana na kwamba platform zao zimekuwa flooded na AI content, zimejaa sana. Kwa hiyo anaomba kwamba pamoja na kwamba hizo zinapendwa, bado tusijisahau kubakiza ile human connection, watu watengeneze content za kawaida, waongee, and so far not bad. Yani watu bado hizo content zipo za watu halisi. Unaona mtu once in a while anaweka kidude cha kuchekesha cha AI. Kuna timu moja actually ya TRA United, eh? Peji yao ya Instagram imejaa peji ya kimnyama fulani kinaongea vitu vya kuchekesha. Engagement ni no, nadhani katika peji za Instagram za klabu za soka hapa, za football hapa Tanzania, ile iko kwenye top 5 kwa maana ya content ambazo engagement yao, kwa sababu wanatumia AI sana kutengeneza. And unajua kwa nini zile AI ambazo ziko realistic ndo ambazo zinaleta maneno? Ni kwa sababu watu wanahisi you guys are cheating us. Wewe inakuona wewe hapo unafa, lakini sio wewe bana, unaona? Kwa hiyo akili inakataa kwamba kwa nini usifanye kitu real kweli? Kwa nini unafanya kitu ambacho ni artificial alafu kinaonekana real sana? Kwa nini hakuna backlash kwenye AI za katuni za michezo na nini? Kwa sababu sio, they are not human, yani ziko kikatuni. Ndio maana it's okay kuangalia Shrek, it's okay kuangalia hizi animations za zamani ambazo unajua kabisa hii ni animated movie, lakini sio binadamu halisi anayeonekana. Kwa watu wako very against na kitu ambacho kinaonekana ultra ama ultra realistic kiasi ambacho unasema no, hapana bana, yani haiwezekani, hii ni AI, unatudanganya. Kwa nini isiwe real? Lakini at the end of the day itafika. Unajua, nikupe mfano, wakati Uber na Bolt zinakuja, unaona taxi driver walivyokuwa wanapiga kelele hivi, unafikiri nani analipa tax sasa hivi? Nani?
Alafu by the way ni binadamu, wanasema binadamu wanachukia ukidisturb status quo.
Yes. You see, eh?
Yani hali iliyopo, when you disturb the status quo, wanasema binadamu wanachukia yani ukidisturb hali iliyopo ni kitu ambacho wanakichukia, haijalishi unaleta kitu kizuri au vipi, lakini kama wamezoea, yeah.
Lakini sasa hivi waliamua kuadapt na hakuna malalamiko tena, washazoea. Kwa hiyo hata mimi nina watu ma director wananifuata DM. Imagine mimi sijatengeneza AI, unajua. Mimi ni mtumiaji tu. Yaani kama watu wanani mind, yani Sky hamna, hakuna kitu kama hicho. Bado watu watapenda uhalisia. Bro, ukweli uko mbele yako, unaona. Yaani unaona kabisa kwamba matumizi ya haya madude yameongezeka na watu wanaenjoy. Kwa hiyo sio mbaya. Hivi kuna ule usemi ambao ni very common kwamba si ni bora uamini Mungu yupo, kama hayupo ukienda hakuna hasara, kuliko kuamini hayupo alafu ukaenda ukampata.
Kwa mbaya.
You see, eh? Kwa nini usiwe mzuri kote? Endelea kufanya video zako vizuri kibinadamu, chukua red kamera lako Sony, Canon, fanya mambo yako kama kawaida, lakini usiachwe kwa sababu kuna watu wanachukua kazi zako kwa sababu umeachwa. Mtu kama Nicholas unamfahamu, eh?
Ni class hivi?
Director.
Director, yeah.
Director ambaye amefanya video nyingi sana za kina Roma, Stamina na nini.
Nicholas namjua vizuri sana.
Unajua sasa hivi anafanya nini? Umeshafuatilia?
Latest no.
Okay. So Nicholas ameanzisha Kampuni ya AI inaitwa AI Pro ndo inaongoza. Kuna moja na yenyewe ziko mbili ambazo zinapata matangazo sana. So Nicholas sasa hivi hafanyi video tena, hafanyi music videos, anafanya matangazo ya AI. Siku moja ameshare video, ilikuwa ni tarehe 30 Disemba, anaandika kwamba leo jamani, nafasi zimejaa, haya matangazo 10 ndio leo nayafanyia kazi. Na hapo unaona CRDB, sijui nani, sijui nini. Bro, he's making money, he's making a lot of money kwa kutengeneza matangazo ya AI ambayo yanaonekana kama ni realistic. Wewe unafikiri kwa yeye ana hasara gani? Kwani ukimwambia ufanye tangazo la kawaida, si anaweza kufanya pia? Haya, lakini pia anaweza kufanya matangazo ambayo ni AI. Sasa kuna hasara gani kuweza kuincorporate hizo talents zote ukazitumia pamoja? Na huyu ni mtu mzuri kwa sababu yeye ana prompt kama ni short, kwa sababu anaijua kamera vizuri. So yeye anaongea na AI kwa lugha ya mtu ambaye anajua engo za kamera, anajua colors, anajua nini. Kwa hiyo ni mzuri zaidi kuliko mimi ambaye hii sio fani yangu. Mimi nikiprompt video ama image haiwezi kuwa kama ya Bwana Nicholas, lakini baada ya hapo kuna namna anafanya, labda anafanya finalization, ana render kama kawaida. Unajua, sio tu kwamba kila kitu ukimaliza client anaipata ilivyotoka Nano Banana, lazima ataidownload, ataongeza human connection pale na kuweka ubinadamu wake na ule uwezo wake wa kuedit, then anampa client. Kwa hiyo hiyo ina hasara gani? Kwa hiyo kwa wale ambao hasa hasa watu wa video, watu wa video wako so in denial kiasi ambacho mpaka wanachukia, yani wanatuchukia sisi ambao tuna advocate matumizi ya haya, kwa sababu hii si teknolojia ipo. Yani huwezi Sky usiongelee bwana, Sky acha bwana, huwezi.
Hata Canva, unajua Canva ilivyoingia watu wa graphics walitukataa sana, CapCut wanasema marahisi sana hayo.
Hey,
Lakini dunia imebadilika, unajua Sky, kwa sababu hata hizi applications zamani ulikuwa unanunua CD yako ya Premiere Pro unakaa nalo na miliki ili setup. Sasa hivi unakodishiwa. Kwa hiyo dunia imegeuka ya kukodishiwa, na nimefurahi kwamba na kuamini sana kwenye hao unayazungumza, kwa sababu unajua wewe ni mmoja wa watu wa kwanza sana kupush podcast. Yaani kabla hata neno podcast halijakaa hawaelewi, unaleta ni kama inabidi umuelezee mtu, podcast bana ndo future.
Watu hata wajui ni kitu gani,
Sasa hivi ni maisha, kila mtu anasema ni you know. Kwa hiyo cha kujifunza hapa ni kwamba hiki kitu ni unquenchable. Kwa hiyo ni tutafute namna ni, yani ni tutafute namna ya kuishi na hii AI, na yeyote atakayeshindwa namna ya kuishi ndio AI inakuwa hatari kwake.
huwezi kwepa.
Ukiweza kujua namna ya kuitumia inakuwa ni kifaa ambacho kinaweza kukutengenezea pesa kama mifano ambayo umetupa.
Naomba nikuongezee kitu, naomba nikuongezee kitu.
So okay.
Nina manifest, ninatabiri kwamba miaka 3 au 4 ijayo kwenye job applications matangazo ya kazi, zamani ilikuwa kawaida kuandikiwa mwombaji awe anajua kutumia kompyuta. In the next 3 or 4 years kutakuwa kuna kigezo pale chini, mwombaji awe anaweza kutumia programu mbalimbali za akili mnemba. I'm telling you it's coming.
I can see.
Coming, inakuja. Sasa hivi wewe utajisikiaje unaachwa unakosa kazi kwa sababu hujui kuprompt vitu bro?
Right.
Kwa sababu kila fani, watu wa accountants wana AI zao, watu wa ujenzi wana AI zao, watu wa media tuna zetu, watu wa muziki, watu wa movie. Wewe kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo talent yako, kwenye hicho ulichokisoma, kwa nini usijifunze ili usiachwe, usije ukaambiwa ukapewa kompyuta hapa bana, sasa hii hapa inahitaji kuprompt nani kadhaa, alafu hujui mzee.
Na umeniambia kitu nimekumbuka kimoja hapo kwamba wakati tukizungumza haya mambo ya nani ya prompt, nani atengeneze, sisi watengenezaji, unajua kwa muda mrefu jamii tuliwekeza kwa watoa habari, lakini kwenye hii dunia Sky kuna watu ambao wako kijijini, ni wafuatilia habari, ni walaji tu, hawajui chochote kutofautisha video ya AI na video ambayo ni halisi, labda zile inaongea mambo ya kijinga yale. Unahisi kuna haja ya mamlaka husika, jamii kiujumla, tukaanza Kutoa elimu ama tutafute namna ambayo watumiaji ama walaji wa hizi taarifa waanze kuwa na huo uwezo pia wa kuzichanganua.
Yeah, ni jambo zuri, japokuwa hiyo elimu itakuwa ngumu sana kwa sababu kwa mtu ambaye anatumia kiswaswadu unajua lazima aone vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata hiyo elimu pia inaweza ikawa ikaendelea kuwafikia wale wale ambao tayari wanajua haya mambo, japokuwa sio mbaya kujaribu, kwa sababu kama ulivyosema kweli it's scary kwenye matumizi sasa mabaya ya AI. Kwa hapa tunavyozungumza sasa hivi Uingereza pamoja na kampuni ya Elon Musk wako kwenye mgogoro mkubwa sana, kwa sababu kwenye X sasa hivi kuna ile Grok ambayo ni AI. Kumekuwa kuna request mbalimbali za watu kwamba "Hey Grok, can you remove my something and make me sijui ni nini?" You see, faster tu Grok inamaliza wala inaondoa, inabadilisha, inafanya hivi, fanya hivi, you see. Sasa kuna watu wanaitumia hiyo kwenye content ambazo sio nzuri kimaadili, na unaijua X mzee inavyokuwaga na vitu vimejaa. Yes, unaona. Kwa hiyo sasa kweli kuna baadhi ya vitu ambavyo vitakuja kutokea ambavyo kwa watu wasiojua, people who are naive, wanaweza wakaamini na inaweza ikaleta impact mpaka mtu akapata pressure ama akafanyaje, unaona. Kwa hiyo yes, ni vizuri na sisi ambao tunajua mara moja moja, nadhani sio mbaya kuweza kuwa tuna advocate pia matumizi ambayo ni positive zaidi ya hizi programs na zisije zikaleta madhara makubwa ambayo kwa watu ambao wasiofahamu ikawa ni mbaya kwao.
Yeah, kwa sababu unajua kuna watu wanachukua sauti za viongozi wakubwa. Sasa imagine mtu ana password anasikia sauti ya kiongozi mkubwa inasema kitu, yupo na njilinji huko, ni ngumu sana kuelewa. Kwa hiyo yeah, na hivi hivi ukiwaangalia watoto wako, wewe ni baba wa familia, ukiangalia watoto wako wakitoka shuleni, ukiongea nao, una familia moja nzuri sana, Mungu amekubless.
Na watu wanaamini. Shukran.
Unaona wanaandaliwa na hii dunia unayoiona?
Yeah, kwa kiasi, kwa slowly slowly, sio kwa kasi kubwa sana, kwa sababu bado shule zetu hizi hata kama ni private schools bado hazija adapt sana ile matech sana, kwa hiyo wana adapt slowly slowly slowly, japokuwa wanajua kuna vitu wakija wanaongea wamefundishwa shuleni. I'm surprised. Na sasa hivi unajua tuna full internet labda nyumbani ni kama tu kawaida, wanaangalia labda shorts pale, kuna vitu vyao wanapenda kuangalia, wanaangalia masomo na nini nini, so wako upgraded kwa namna moja au nyingine katika masuala ya tech, lakini najitahidi sana mimi na mke wangu kuwalea ki old school bado, yani kuna vitu hawaruhusiwi kuwa navyo. Kwa mfano mpaka leo hawajawahi kumiliki simu. Ni mmoja yuko form anaingia yuko form 3 sasa hivi, mwingine ndo form 2. Mama yao hakubali hata siku moja hata kushika simu yake ni mziki. Mimi kidogo labda ndo naweza kaa mdingi, unajua unapenda watoto wa kike, shika hataki. Kwa hiyo bado tuna hayo malezi ya kizamani, lakini kuna vitu ambavyo ni positive kuhusu tech. Tunajaribu, nawapa laptop na nilikuwa nawatania, namtania binti yangu mkubwa, anasema usije ukaniaibisha bana, unaenda unapewa laptop hapo alafu unaanza kutype kwa kutafuta A C iko wapi hapo, unadonoa, you see.
Nadonoa, nadonoa.
Kwa hiyo kumpa laptop pale aweze kujifunza kutype, labda hamisha hizi notes uziweke kwenye laptop, ongeza spidi yako. Hivyo ni vitu ambavyo tunajitahidi kuwafundisha mdogo mdogo.
Ya, nimependa hiyo kwa sababu binafsi pia nimejiahidi nikiwa na mwanangu nitamnunulia simu ni au anashutiwa, yani ambayo haipo online wala nini, matukio yake yote akikuwa mkubwa namkabidhi, namwambia hizi ndo maisha yako tangu ukiwa mdogo, uamue uposti hivi na usiposti kitu, kwa sababu kiukweli nahisi wazazi hatuoni hatari ambayo ipo kwenye huu ulimwengu.
Okay. Nice.
Naamini mtoto inabidi akachague mwenyewe ukubwani kwamba a expose maisha yake kwa kiasi gani. Sio ukute baba umeshamjaza kule, umeongea vitu ambavyo labda alikuwa hataki. Kwa mfano wewe Sky, kuna vitu ambavyo ni moment unataka kushare na wazazi wako tu, hutaki kabisa kushare na ulimwengu. Sasa imagine mzazi amesha share hizo moment zako na we. Kwa hiyo I think jamii inahitaji pia kujiandaa kwa ajili ya hii AI. So Sky, kwa kumalizia, najua vitu ni vingi, tuzungumzie mafanikio.
Absolutely.
Simulizi na Sauti kiukweli naweza nikasema imefanikiwa. Wewe ni shamba darasa la nini hizi digital platforms ambazo tunaweza tukasema zimefanikiwa kwa level ya Tanzania na dunia kiujumla. Ukiangalia mafanikio, Moja ya kitu ambacho nimekiona constantly kwenye level ya makampuni, level hata ya wasanii, ni kwamba hatujui kuishi vizuri kwenye mafanikio. Kwa hiyo ukiangalia watu wengi ambao wana hustle, unagundua ana hustle na watu fulani, akifika kwenye level ya mafanikio anabadilisha watu, na ile inakuwa kama mafanikio yako haina story. Story iliishia katikati, unaanza nao hawajui uchungu wa ulipotoka. So biashara zetu mara nyingi huwaga zinaishia vile vile, yaani unakuta zimekufa kwa sababu hiyo. Lakini ukiangalia wenzetu wenye jamii strong, unagundua wanakuwa wazuri wakiishi kwenye hustle na wakifanikiwa pia wanaishi vizuri. Wewe umeishi nao vijana wako hapo, nimekuona umetoka nao tangu ukiwa wadogo, wanaanza kukua, wakina Esco naona wanafanya maajabu sasa hivi, wanainua maisha ya watu. Chali mwingine pia naona mambo ya soka, naona everything inaenda vizuri na bado mpo pamoja. Nini umejifunza kuhusiana na mafanikio na kudeal na watu wakati mna hustle kufikia mnachokitaka?
Okay, so mimi niseme niko blessed kiukweli kuwa na timu ambayo nimeanza nayo muda mrefu sana tangu ambapo tumepitia wakati mgumu. Hawa kina Chris na Esco walikuja kipindi nilipowachukua nilikuwa ndo bado kabisa, yani sikuwa naweza hata kuwalipa mshahara. Ikatokea majaribu yalitokea, tuseme nini, mtihani ulitokeaga, kuna partner tuliwahi kuungana naye, baadaye tukagundua ni mieyusho tukasplit kutoka kwenye studio ambao tayari ilikuwa ni jengo lake, muonekano tulikuwa tunaonekana.
Ulikuwa nao kipindi kile kwenye lile jengo la ni njano au nini lishaendaga pale?
Yeah, nilikuwa nao. Yes, yeah, absolutely. Nilikuwa nao.
Okay.
Nilikuwa nao.
Wow.
So baada ya kuanguka, alafu nikakosa ofisi, nikarudi nyumbani kufanyia kazi sebuleni. Niliendelea kuwa nao, walivumilia mpaka tukajipata, tukapata ofisi nyingine, mpaka sasa hivi unaona hao wameshakuwa wakubwa na vitu kama hivyo.
Maisha ya sebuleni. Twende kwenye maisha ya sebuleni.
Maisha sebuleni na hao na Chris na Esco niliishi nao nyumbani mwaka kama na nusu ndani, yani wanalala pale kwa sababu Chris alikuwa anakaa mbali, anakaa Kimara.
Mbona unapita haraka sana maisha ya sebuleni?
Nikasema hamna, unateseka sana, inabidi tu uje. Kwa hiyo nikawa kuna chumba changu kimoja cha vijana, wakawa wanaishi, tulikuwa wanaishi pamoja under mke wangu, chakula na chakula wanakula wao na vitu kama hivyo, wakavumilia, wanafanyia kazi ofisini, eti ofisini chumbani, sebuleni tunatoka. Kwa hiyo tukaendelea hivyo mpaka hivi unavyoona leo. Yeah, so kwa hiyo kuna hiyo loyalty ambayo wameijenga wao. Kuna muda walikuwa wanapata offer za media wanakataa kwa sababu wako so loyal, you see, eh? Kwa hiyo ni blessings kwamba wameondoka wachache sana, yani labda kuna mmoja anaitwa Simon aliendaga Wasafi, baadaye sasa hivi amefanikiwa yuko Singida na duka la Director Sai anaitwa Sharo sana kwake. Sasa hivi amefanikiwa, bwana mdogo ana hela sasa hivi ana duka kubwa sana la nguo Singida, lakini bado kwa sababu hata wakiondoka wanaondoka very peaceful. Unaona huyu Dr. Upupu huyu Haja yeye pia alikuwa kijana wangu, na yeye tulikutana naye kwenye msoto tulipo split kule, akaja sebuleni, baadaye akapata chaka lake. Kwa hiyo alafu mimi imekuwa ni ngumu sana pia kuzoea mtu mpya, yaani hata watu wengi ambao nimefanya nao kwenye social media niliwahi kufanya naye nilipokuwa Bongo 5, alafu baadaye nikamkumbuka na kuja kumleta, you see, eh? Kwa hiyo yani kupata new friends au wafanyakazi inanichukuaga muda mrefu sana, lakini namshukuru Mungu kwamba nimeweza kupata au Mungu ananipa watu sahihi na ambao hawaniangushi kabisa.
Kuna wakati uliwahi kukata tamaa, na nini kilitokea kukata tamaa ukafika hapa kwenye hizo harakati zote? Sababu kuna story yako tuliwahi kuiongea kutoka Mwanza, umeshaanguka mara nyingi sana na hii media. Sijaona ukiasu na mziki kama ulivyoasu na media, Sky.
Yeah, kwenye media nimeanguka sana bro, yaani hata kwenye SNS nimeanguka sana. Anguko kubwa ambalo sitolisahau ndo hili la kutoka kwenye ile ofisi kubwa, kwa sababu that's the second time nilienda kuapply kazi BBC alafu nikakosa tena.
BBC.
Mara mbili BBC bwana wananitosa. Mwanzo nilikuwa Bongo 5 nikafanya interview nikakosa. Baada ya ili jahazi la SNS kwenda mrama tena nika apply tena kazi nyingine nikakosa na yenyewe. Ila nikagundua kwamba Mungu alifanya makusudi kwamba huyu jamaa huyu acha ateseke hapa hapa, kwa sababu Sikuwa na option nyingine, yani sikuwa na option kwamba labda nitafungua duka la simu. Mimi inabidi niendelee tu kufanya na media, you see, eh? Yani hakuna option nyingine. Kwa hiyo ukuaji wangu umekuja kwa sababu sikuwa na alternative nyingine ya kusema niweze kusurvive other than kuendelea kupush kwenye upande wa media. Kwa maanguko yamekuwepo hapa na pale, lakini kwa sababu mimi kwanza ndio naifanya. Unajua, ningekuwa mwekezaji kwamba na hela zangu tu nimefungua kimedia hizi zingeniondoa, ningebadilisha biashara. Lakini uzuri wangu ni kwamba hata kama nikiwa mwenyewe SNS itaendelea, kwa sababu ukiangalia hata asilimia kubwa content ambazo zinapanda, unaweza kuona mimi naweka nyingi zaidi, kwa sababu mimi nikiamka asubuhi, nikilala, ninachofanya ni kuihudumia tu SNS. Kwa hiyo haya majaribu yanakuwepo, lakini nashukuru kwamba sasa hivi tulipofikia ni katika ile level ya ndege inajiendesha yenyewe, yani hata usipotumia nguvu kubwa sana. Ndio maana hata naweza kufanya muziki, ndugu yangu, nikaanza kurekodi kwa sababu niko kwenye level ya autopiloting kwamba kuna vijana vitaendelea, yani kuna watu watakuja tu, yani watafuatilia tu story kama kawaida.
Yeah,
Ningeweza kufanya mambo mengine nyuma kabla sijasimamisha, pengine ukuaji ungekuwa slow sana, lakini namshukuru Mungu, support ni kubwa, tunapendwa, tunaheshimika. Kuna mtu anaielezea SNS mpaka unasema mimi siioni SNS kama unavyoiona wewe, nashukuru, lakini ni kwa sababu labda mimi mentality yangu ni kwamba nimelower my expectations kiasi ambacho hakuna kinacho ni surprise tena.
Wow. Na inapunguza pia disappointment.
Yani yes, yani disappointment zipo kila siku, lakini wala ziniumbishi kwa sababu najua kuna ile bana milioni 10 tutafanya matangazo, anapotea, you see, eh? Wala iniumizi kwa sababu najua hivi vitu vinatokea. Kwa hiyo nafanya kwa sababu nafanya, inabidi nifanye, whether nina mood, whether sina mood. Mimi mpaka sikukuu mzee nafanya kazi bro. Mimi sina sikukuu, mimi sina likizo.
Wow. Na hicho kitu nilijifunza kwako pia Sky, hata nikija pale naonaga nilikuja kupata story ya Millard Ayo pia kwamba Millard Ayo unaweza ukawa umechill naye hapa alafu ghafla anasema sijatengeneza clip ya kwenda kupost TikTok, unajua eh?
Yes.
Huwezi kudhani kama mtu kama Millard anaweza kawa bado anafanya, na ni moja ya kitu ambacho nilikuja kujifunza kwamba cheo kimekuwa kaburi la hustle za vijana wengi sana, na vijana wengi sana ambao ukishampa cheo tu anaondoka kwenye ile kufanya direct. Kitu ambacho kwa mfano mimi pia napitia sana hizo changamoto sometimes kwamba kuna zile position unataka kupewa ambazo ukiziangalia zinakuondoa kwenye utendaji moja kwa moja.
Kwenye madinidotcom inakufa.
Inakufa, yani unajikuta unawapa watu wanafanya nini, inakuondoa kwenye ule utendaji wa moja kwa moja. So ni
Kazi nyingi sana nazikataa kwa sababu hiyo kaka pia.
Definitely.
Yes. Yeah, yani
Yeah, nimeona vijana niliokuwa nawaamini.
sitaki mtu anitoe kwenye reli. Yani hamna kitu nacho enjoy bro kama naingiza story, naingiza sauti, alafu najua hii kitu watu wanaisubiri. I'm so excited kuedit sauti, kutafuta heading, naumiza kichwa. Mimi na staili yangu moja, sifanyi story kabla sijapata heading kwanza, sababu heading ndio kitu cha muhimu sana. Yes, lazima ni yani akisha nimepata heading ndio naridhika sasa, sababu ukikosea
Wow. Hebu tupe kodi nyingine, heading vitu muhimu nani. Kwa hiyo ni heading kwanza, formula kali sana.
Heading, yani bro, heading tumia muda wote unaoweza kupata heading kali, kwa sababu usipoipata heading kali story haiwezi kasomwa au ikaangaliwa.
Kwa hiyo kichwa cha habari kwanza, alafu ndo kinakuongoza
Ndio naanza, ndio naingiza sauti, ndio naingiza sauti. Bila hivyo sifanyi, kwa sababu nakuwa sijaridhika. Heading kwanza na kisha imekaa sawa, alafu ndio naingiza sauti. Sasa
Ilichukua muda gani algorithm ya YouTube kuanza kukupendelea kwamba sasa hivi unasubiriwa?
Mapema sana, mapema mno.
Okay.
Hawanaga hiana hawa jamaa. Ukifanya tu story ambazo ziko interrelated na content za watu wengine, ni rahisi sana kuweza kuwa recommended, kuwa recommended. Yani kwa mfano story ya Iran, si ndio? Leo hii nikiweka story ya Iran, lazima kuna nyingi sana zimeshawekwa, kinachoendelea maandamano na nini nini. Kwa hiyo unakuta recommendations zinasaidia sana, na hata ukiangalia kwenye watazamaji wengi wanaotazama sisi ni watu ambao hawajatufollow kabisa.
Yeah, definitely.
Yeah.
Yeah.
Na la mwisho kabisa Sky, kwenye hili nataka tuzungumzie position ya serikali. Juzi YouTube wametuletea taarifa, nadhani umeiona, kwamba serikali yako imesema unakatwa 5%.
Yeah.
Yaani YouTube wanakulima, serikali inakulima, na kuna issue inaitwa CPM, thamani ya watu 1,000 kwenye eneo fulani. Wenyewe ndugu zetu wa YouTube wanaamua wanavyoamua kwamba thamani ya Wamarekani ni kubwa kuliko Watanzania kwa sababu ya online tunavyofanya. Lakini huku tunapoelekea hata Watanzania sasa hivi wanafanya manunuzi online. Unahisi ni wakati wa serikali zetu kuanza kuangalia wakati wanachukua hizi hela, pia kuna sehemu ambayo umeiona kwa experience yako ambayo inabidi muongee na hao watu at least tutengenezewe urahisi kama content creators?
Okay, kulipa kodi sio jambo baya, ni kawaida.
Vizuri. Perfect.
Yani yeah, mimi kampuni yoyote ukishafika level ya kama mimi hapa, lazima utalipa kodi kwa sababu lazima utafungua kampuni, utabidi ulipe pay as you earn kwa ajili ya mishahara ya wafanyakazi, utafanya zile tunaita returns kila mwaka, mahesabu hayo tunayafanya. Kwa watu wengine hii kodi ya withholding tax ni sehemu ya kodi ambayo kidogo kwa mtu ambaye hajalipa, hajazoea huu mfumo, anaona ni kitu kigumu. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu, lakini mimi ushauri ambao labda ningetoa kwa serikali, unajua Marekani wanakata kodi pia ambayo ni 30% ya views unazozipata kutoka kwao Marekani, YouTube hao. Ni lazima, yani ukisha nani, kuna fomu utajaza ni nini, unajaza faster faster pale. Kwa hiyo yani wakikulipa ile 30% ya views za Marekani tu wanakata. Kwa hiyo si serikali inakata zote, yani wao walitakiwa kusema, najua ni ngumu, lakini ilipaswa kuwa hiyo 5% ambayo inakatwa ikatwe kwa views za Tanzania peke yake.
Yeah, lakini ni wengi, unajua uchi ni wengi, wasio kadhani ni kinani, lakini ni halali na ni wengi wa Tanzania.
Yes. Yes, YouTube inaweza, ni rahisi, inaweza kabisa kufanya hivyo kwamba okay, serikali ya Tanzania inakata 5%, lakini hela ambayo tunawapa ni ile ambayo imetokana na views za Tanzania. Hizi za Uingereza, Kenya haziwahusu. Ndivyo ambavyo YouTube wanafanya, kwa sababu serikali inayokata kodi ni ya Marekani, haihusiani na views za Uingereza, za Canada, za Nigeria, za Tanzania. Wanakata chao tu, you see, eh?
Okay. Yeah.
Yeah, kwa hiyo pia hata huku ilipaswa iwe hivyo, wasikate tu hiyo 5% yote, walipaswa wakate 5% ya watazamaji waliotazama kutoka Tanzania peke yake.
I say, umetupa madini mengi sana, ilikuwa ni session moja kali sana Brother Sky. Asante kwa time yako na nimeshangaa sana kusikia kwamba utafanya show, utafanya music video, umefanya kwa passion.
Okay. So sababu labda nitoe sababu faster faster.
Lakini yeah.
Okay. Unaona hiyo impression ambayo watu wako nayo kuhusiana na mimi, eh? Sasa imagine wanamuona Sky ana perform. You see, eh? Kwa hiyo sitaki kuhama sana kwenye hii kama mtu wa media. Ni rahisi zaidi kusikiliza tu mimi nikiwa nina rap au kufanyaje. Na ni rahisi na kingine ambacho nimesema sitafanya, hautaniona nikirap studio. Kwa hiyo nikija hapo bwana, vijana wako waambie sita rap studio. Kingine hicho, vitu vitatu.
Kidogo. Sawa, wamekuelewa sana brother. I say, Brother Sky, shukrani sana na nikushukuru sana kwa time yako bro, ilikuwa poa sana kuwa na wewe madini.com. Uzuri tuna share pia audience, unanipa sana audience nikiangalia kwenye data zangu, wengi wanatoka Simulizi na Sauti na wengine wanatoka huku kuja huko.
Okay. Oh, nice. Asante sana bro.
Pamoja sana guys, kwa round up hii tukutane Jumamosi Eastafrica Radio saa 9 alasiri hadi saa 10 jioni madini.com.